Shalom, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii, ikiwa ni siku ya 8 katika safari yetu ya kuelekea katika novena yetu, ambaye tunabakiza siku moja ili zitimie siku 9 za maandalizi ya Pentekoste. Mtoto wa Mungu, naamini kwamba ni kwa neema tu namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye tena ameniwezesha kunipa kibali, amenionyesha siku ya leo, amenifikisha saa hii ningali hai. Ninamshukuru kwa ajili yako tena ambaye Mungu amekulinda, amefikisha wakati huu ungali hai, mtoto wa Mungu, kutoka katika taifa ine za dunia. Sio kwamba tumetumia ujanja, hasikuwe mtu yoyote atakapoweza kudanganya. Ni kwa uwezo wake, ni kwa hekima ya kilimwengu yake au akili yake, au ameweza kutumia fedha, au ametegemea mizizi, ila aweza kufika wakati huyu angali hai au angali anapumua. Ni wengi ambao tunawafahamu, ni wengi ambao mumeona na macho yenu, ambao walitamani waione siku ya leo, walitamani wafike wakati huu, waione saa hii, lakini wamekwisha badilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Sio kwamba wenyewe hakupenda ili wakuwe wameishi katika ulimwenguni huu, lakini yote anatimilika kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Kwa sababu hilo basi tumshukuru Mwenyezi Mungu, twende tusema asante kwa kutupa neema hii ili tumshukuru na tumutukuze. Kabla ya kuendelea kipindi cha kusikia neno lake, ujumbe wake, au cha kuingia katika maombi, twende basi mbele za Mwenyezi Mungu tumuombe Mwenyezi Mungu akatawale katika muda na saa hii. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo aliyo hai, tunakuja mbele zako tukisema asante. Mimi binafsi pamoja na msikilizaji wangu tunasema asante. Ninasema asante kwa neema ambayo umenijalia ili niweze kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii. Basi nipe nitende, nifanye yale akupendezayo katika siku ya leo. Weza utembea pamoja nami, mjalie kutenda yale akupendezayo mtoto wako mahali alipo, na hata walio usiku wajalie neema na uwalinde. Asante kwa kuwa kila wakati unatenda mambo yote kwa makusudi yako. Basi kabla ya kuendelea, Baba, ninajinyenyekesha chini ya kiti cha msalaba wa mwanako. Ninakuja chini ya msalaba wako Bwana Yesu. Nisema nitafakari, nitazame ndani ya moyo wangu, nipeleleze, naweze kunifua na kuniosha na kunitakasa. Uikudhatose ndani ya moyo wangu. Usiruhusu dhambi kuwe na makao ndani ya nafsi yangu, lakini wewe kuwe na makao ndani yangu. Ndio maana ninasema nifanyange, nikanyange, niponde na damu yake nisafishe. Ninapoishi katika ulimwenguni huu, ni ulimwenguni ambao umejaa uovu, umejaa dhambi. Tunapokanyaga, tunapopita, tunaona machafu aliyo katika, naona machafu aliyo katika ulimwenguni huu. Basi endelea kuniosha na kunitakasa. Ulisema tangu ulipomuumba binadamu ulitaka kuwe mtakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Hatuwezi bila damu yako, lakini damu yake inatosha. Basi nisafishe, unikanyage, unifinyange, nifue. Takasa midomo yangu, takasa roho yangu, nami nitakuwa safi, nami nitakuwa safi, nitapata kibali, nisogelee kiti chako cha utukufu, ili niinue mahitaji ya watoto wako kutoka pande nne za dunia. Asante Bwana Yesu, asante kwa damu yako ya thamani, asante kwa kuniosha na kunitakasa na kunipa kibali tena. Usimsahau msikilizaji wangu anaojinyenyekesha mbele zako, anaojiweka wazi, anaosema umuoshe, mutagaso, mufyanyange, umuponde, anaosema fua moyo wake, muweke huru. Anahitaji kusimama tena, anahitaji kuendea tena, anahitaji kutumikia tena. Asante Bwana Yesu kumsamehe kwa kumuosha kwa damu yake inayotiririka masaa 24 kwa 24. Basi e Mwenyezi Mungu, ninaomba katika jina la mwanako Yesu Kristo, nijaze tena maarifa, nijaze hekima, achilia Roho wako atue juu yangu. Basi ninaomba ninene kama vile ulivyokusudia ninene siku ya leo. Naomba nisipunguze yale uliyoweka ndani yangu katika siku ya leo, wala nisiyaongeze. Ndio maana ninakuomba kwa muda na saa hii, chukua midomo yangu, chukua nafasi, mimi nikuwe chombo, lakini wewe unene kama vile unavyokusudia kunena ndani yangu. Fungua moyo wa msikilizaji wangu mahali popote alipo. Neno la leo, ujumbe wa leo, mutie nguvu, umusimamishe tena, uinue utukufu wako e Mungu, ili kuendelea ukaza mwendo katika safari yetu ya kuelekea kwako mbinguni. Basi ninaomba, tazama, tanda neema juu yangu, tanda neema maeneo haya, tanda neema juu ya mtoto wako msikilizaji wangu, atakapoungana nami katika maombi, atakapojiunga, basi ukafunge milango yote ya ulimwengu wa shetani. Na ndio maana ninasema utawala wa Ibilisi, nguvu zote na mamlaka yake yote ninayafunga kwa jina la Yesu Kristo. Urisa tarakotakorokotirikisirikataka, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai, ninafunga mamlaka yote ya kuzimu. Asante e Mwenyezi Mungu, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Shalom, shalom, mtoto wa Mungu mahali ulipo tena katika siku ya leo, ambaye nikumbuka mtumishi wa Mungu Jesca Joseph, kwa wale walio katika grupe, ndiye aliyosema ili tuendelee kutafuta kibali kwa Mwenyezi Mungu. Kama umepata kibali kwa Mwenyezi Mungu, hakika uyafanyayo utafanikiwa. Na ndio maana usitafute wewe mwenyewe murango kibali. Kama jana nilivyosema, usijitafutie njia mwenyewe, usijitafutie ufungua mlango mwenyewe, lakini kubali kumkabidhi Mwenyezi Mungu, yeye akupe kibali. Leo futa futa kibali kwa Mwenyezi Mungu. Alitoa mfano maandiko matakatifu toka katika kitabu cha Danieli sura ile ya kwanza mstari wa 19 hadi wa 20. Na ndivyo alisema, akitoa mfano juu ya vijana watatu, akatoa mfano juu ya Mfalme Nebukadneza alitoomba na hitaji vijana wenye hekima, vijana wazuri, vijana wanaoweza kwenda kutumika katika ufalme wake, lakini ili waende wajifunze kama miaka mitatu, baadaye waanze kazi katika ufalme wake. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndiyo maana aliwaambia mtumishi wa Mungu Jesca alisema alichaguliwa vijana kutoka wa kabila wa Yuda, kutoka Israeli, ambaye alikuwa Danieli, Shadraki na alikuwa anaitwa tena Anania, hakikuwapo pamoja na Mikaeli, haikuwapo na mwingine aliyokuwa anaitwa Azania. Hao vijana walipelekwa katika ufalme na wakaenda mahali pale, lakini cha kushangaza, kama mtumishi wa Mungu alivyosema, vijana hao ambaye aliyokuwa anawaangalia na wachunga, anasema kama mlinzi aliyokuwa na walinda vijana hao, alielekeza taratibu na sheria ya kifarume, na ndio maana aliwaambia kwamba hapa Mfalme aliagiza mtakuwa mnakula chakula chake ili mkuwe wazuri zaidi, ili mkuwe wazuri zaidi na kunywa divai yake. Lakini katika nchi hiyo Babiloni haikuwa imejaa waganga wa kienyeji, vyakula vyao ilikuwa natiwa na najisi, vilikuwa vimetamkiwa maneno, vilikuwa vimetamkiwa maneno ya kipepo. Lakini vijana hao walikataa kama mtumishi wa Mungu alivyosema. Walisema hatuwezi tukala vyakula ambayo vimetiwa nasi, ambao ni vimetamkiwa maneno, hatuwezi tukavila sisi. Tujaribu basi kwa siku 10, sisi tujikulie majani, tujikunywee maji tu, tuangalie katika vijana wa wengine wenu ambaye watakula nyama, watakula masamaki, watakula vyakula vya mfalme, kama watatuzidi uzuri. Jina la Yesu lipewe sifa, jina la Yesu lipewe sifa. Kama mtumishi wa Mungu alivyosema, kwa kweli baada ya siku 10 walivyokuwa wanakunywa maji na kula mboga ya majani, walikuta waenda kuangalia wale wa mfalme wa nchi hiyo, wakaangalia na wale vijana waliokuwa pamoja na Danieli, wakakuta ndio wenye wazuri zaidi, ndio hata kilo chao kiko sawa na wale wengine wamepungukiwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu aliwateua, aliwatuma mahali pale, alikuwa na jua, alikuwa na sababu, alijua kwamba anataka kwenda mahali pale angamize waganga wa kienyeji. Haleluya, haleluya. Mtumishi wa Mungu alizungumza mengi, na ndiyo maana alisema alifika wakati akakuwepo mfalme Nebukadneza, alipata ndoto na akawakusanya wenye hekima ya kiulimwengu, akawakusanya wote waganga wa kienyeji, lakini hawakuweza kuifasiri ile ndoto yake, na akasirika akasema, nitawaondoa nyinyi wote, hamwezekane muache kuitafsiri ndoto yangu. Waganga wa kienyeji wanamwambia, tuambie, tuelekeze, na ndipo tutaweza kuijua. Walishindwa, lakini akasema kwamba kuna ambaye amesema kuna Danieli, kuna kijana wenye hekima katika vile vijana aliyeitisha ambaye anaiweza kuitafsiri, na alienda. Na Danieli alipofika maeneo hapo mbele ya mfalme Nebukadneza, alimwambia, subiria, nipe wakati, nipe muda ili niweze kuitafsiri ndoto yako. Jina la Yesu lipewe sifa. Alienda kakaa, wakaenda pamoja na vijana yokuja pamoja, walimusihi Mungu, walimuomba Mungu ambaye ni Mungu wenye nguvu na mamlaka, ambaye na katika neno inaungana na ile neno kila inayotupeleka katika novena hii ya kutoka katika Yohani sura ya 16 mstari wa 12, Yesu aliyosema niko na bado mengi ya kuambia, lakini hamtayastahili, hamtaelewa, lakini atakuja Roho wa Mungu ambaye ataongoza katika ukweli. Mungu anawafunulia ndoto Danieli, anawafunulia ndoto. Na alipokwenda aliisema, mfalme akasema ni hiyo hiyo, haleluya, hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu. Akasema wakusanye wote wachawi, wakusanye wenye hekima ya kiulimwengu na wauwike. Tumusifu Yesu Kristo. Ndiyo maana mtumishi wa Mungu alizungumza mengi, lakini cha msingi alisema kaa mbele ya miguu ya Mwenyezi Mungu, enda ukaa mbele ya miguu ya Mwenyezi Mungu, endelea kumuomba Mungu, endelea kumsihi Mwenyezi Mungu, endelea kumtegemea Mwenyezi Mungu. Usitafute, tafuta kibali kwa Mungu, Mungu aliyo hai, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Usitafute kibali sehemu nyingine, utashindwa, utashindwa. Waganga wa kienyeji walikusanyika, waliwaua, walishindwa kuitafsiri. Lakini Danieli aliitafsiri ndoto ya mfalme, kwa sababu aliyomwibia siri, aliyoyafunua yana ambaye wenye ulimwenguni hawawezi kuyatazama, hawawezi kuyaona, hawawezi kuyaona. Ni Roho wa Mungu. Mungu akawaambia, akawaelekeza na kapata, na wakapata kibali kamili, wakapata maarifa kamili, kwa sababu maarifa yanatokea kwa Mwenyezi Mungu. Kibali cha ukweli kinatokea kwa Mungu. Katika yale yote unayoyatafuta, unayoyatamani, futafuta kibali kwa Mungu. Ukipata kibali kwa Mungu, na utafanikiwa mambo yote.
Basi mtoto wa Mungu, niishi hapo. Nafikiri mtumishi wa Mungu alielezea wengi kwa wale walio kwenye magrupe yangu, nafikiri kwamba walipata ujumbe huo. Basi na muda na saa hii nami ninaendelesha tena mahali pale, ni kama inaungana na neno la leo ya mtumishi wa Mungu, kwa sababu ninaenda kuzungumza kwamba unavyokuwa katika changamoto, unavyokuwa kwenye shida, kama nilivyosema siku zilizopita, endelea kusimama na kuomba, endelea kuomba. Mitume na wenyewe walipatwa na hayo. Kwa nini? Inawezekana wengi wakauliza maswali. Kwa nini tulitojazwa Pentekoste ilipita, tumejazwa Roho Mtakatifu, tumepata karama fulani, kwa nini tunahitaji tena kujazwa Roho Mtakatifu? Jibu itakuwa ndiyo. Jibu itakuwa ndiyo. Na nilielezea ngasema kwamba karama za Mwenyezi Mungu ni nyingi zaidi. Sio lazima mtakuwa na karama 1, 2, 3, 4, 5. Lazima Roho akikujalia naweza kujalia karama zote anazozitaka kadri vile mwenyewe anavyotaka. Na tena tunahitaji kujazwa tena upya ili tupate nguvu, usimamo tena wa kuendelea kumshuhudia Kristu, ya kuitangaza habari njema, kushuhudia ufufuko wa Kristu kama mitume walivyoifanya. Tumusifu Yesu Kristu. Basi kabla ya kwenda kusoma neno la Mungu, mtoto wa Mungu, ujue kwamba tunahitaji tena nguvu, tunahitaji tena kujazwa. Inawezekana uko katika changamoto, inawezekana huku unapingwa, inawezekana hata huku unashuhudia Kristo, wengi wanakupinga. Kuna baadhi wahitaji usikia habari njema mkimshuhudia Kristo, kuna wengine hawataki usikia mkisema habari ya Roho Mtakatifu, lakini nataka nikupe nguvu. Endelea kusimama, endelea kuitangaza habari njema, endelea kushuhudia utukufu wa Kristo, ufufuko wa Kristo bila kuwaoga. Kama vile Paulo alivyosema, haijalisha wapingazi wanaonipinga ni wengi, lakini wapinzani ni wengi, lakini nitabakia Efeso hadi siku ya Pentekoste. Na useme nitaendelesha habari njema, nitaendelea kumshuhudia Kristo, nitaendelea kumshuhudia bila kuwa na woga, kwa kuwa ninajua yeye alionikaliza kibali. Tumusifu Yesu Kristo. Basi tunaenda kusoma neno la Mungu itakapotuongoza siku ya leo. Inatoka katika Matendo ya Mitume sura hiyo, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4. Nitasoma mstari wa 26 hadi mstari wa 31. Nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Itanipendeza tena nisome mstari wa 33. Wafalume wa dunia walijiweka tayari, na watawala walikutana pamoja dhidi ya Bwana na dhidi ya Kristo wake. Maana kwa hakika ndivyo Herodi, Pontio Pilato, watu wa Israeli na watu wa mataifa walivyokutanika hapa hapa mjini kumpinga Yesu mtumishi wako mtakatifu ambaye ulimweka wakfu. Nami walikutana ili wafanye mambo yale uliyokusudia na kupanga tangu mwanzo kwa uwezo wako na mapenzi yako. Lakini sasa, e Bwana, angalia vitisho vyao, utuwezeshe sisi watumishi wako kuhubiri neno lako kwa uhodari. Nyosha mkono wako ili uponye watu. Fanya ishara na maajabu kwa jina la Yesu mtumishi wako mtakatifu. Walipomaliza kusali pale mahali walipokuwa wamekutanika pakatikiswa, nao wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Wote Wakaanza kuhubiri neno la Mungu bila woga. Mstari wa 33, mitume walishuhudia kwa nguvu nyingi kufufuka kwa Bwana Yesu, naye Mungu akawapa baraka nyingi. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno la leo au ujumbe wa leo. Tunasikia hii ilikuwa kama sala ya mitume. Mitume walipoanza kuteswa, inawezekana na mulipo sehemu mulipo munateswa kwa ajili ya Kristu, unateswa kwa ajili ya Kristu, kwa ajili ya kuitangaza habari njema, kwa ajili ya kushuhudia ukweli. Tumusifu Yesu Kristu. Maana yake unateswa kwa sababu wale wanaokutesa hawakuweza kupokea, au waliopokea lakini hawajaelewa. Jina la Yesu lipewe sifa. Hawajaelewa, hawajaelewa. Ndio maana jana nilisema kwamba kabla ukiweka chumvi, mtu ukienda akikupa chakula, kabla hujaonja hawezi kujua kwamba kuna chumvi au chumvi ni kichache au chumvi ni chingi, haiwezekana utajua. Na ndio maana wengi watakupinga, watawapinga kwa sababu hawajaonja, hawajajua maana yake ya huyo Roho Mtakatifu ambaye ni samiri ya kuyapata yote. Yeye ni Roho anaondoa woga, kama mitume mnavyosikia kwamba alivyokuja, alivyowashukia, aliwaondoa woga, akawatia nguvu na wakaweza kuishuhudia habari njema. Tumusifu Yesu Kristo. Ndiyo maana mtoto wa Mungu, hii habari njema inakuja kukusaidia wewe ambao mahali ulipo uko katika vitisho, katika mulipo au muko katika vitisho, ili msimame imara, musiogope. Angalia mitume walikusanyika, waliona Pilato, waliona watawala wa ulimwengu walikusanyika, kama maandiko ilivyosema, kama alivyosema, wafalme wa dunia walijiweka tayari, wamejiweka tayari kuweza kupingana na mitume, kuweza kupingana na wakina Paulo na wakina Petro na wakina Sila. Lakini ndiyo maana katika changamoto na shida msinungunike, usinungunike, lakini ukamwita Mungu. Huyu ni mfano ambao mitume wanatuonesha waliokuwa katika changamoto ya utume wao, walivyoona kwamba wafalme na watawala wa ulimwenguni wamejiandaa kuwapinga, wamejiandaa kuwaua, wamejiandaa kuwafukuza ili wasiitangaza habari njema. Walichokifanya ni kitu gani? Tumesikia walienda mbele za Mwenyezi Mungu. Tumesikia maneno ambayo waliendelea kuzungumza. Maana kwa hakika ndivyo Herodi, Pontio Pilato, watu wa Israeli, hata watu wa mataifa walikutanika hapa hapa mjini kupinga Yesu. Walikusanyika kupinga Yesu ambaye ni mwanako, ambaye ni wewe uliyomtuma. Wamekusanyika wamupinge. Wanakusanyika wamupinge kwa njia gani? Kupitia kuwapinga watumishi wa Mungu, kuwanasa watumishi wa Mungu, kuwaua watumishi wa Mungu, kuwakatalia wasikuwe na uhuru wa kuitangaza habari njema. Inawezekana we ni mmoja wao, inawezekana ni wewe unaopinga habari njema, ni wewe unapinga ukweli. Lakini leo ninakwambia, kama unapinga ukweli hautafanikiwa, hautafanikiwa. Utajaribu, utafanya namna gani, lakini wakati utakapokuwa mwisho, ushindi unakuwa kwa Mungu. Ukweli utabakia kuwa ukweli, hata upingwe namna gani. Utapingwa, utaona kama umepinga, utaona kwamba umeweza, lakini mwisho na mwisho ukweli utabakia kuwa ukweli. Usitafute kama baadhi baadaye wanamwambia, usitafute kupingana na Mungu. Usije ukakuta unapingana na Mungu, unapigana na Mungu, hautashinda, hautaweza kushinda. Ninajua kwamba katika maandiko matakatifu, katika Matendo sura ya 6 mstari wa 8 hadi wa 10, anavyoongelewa habari ya Stefano, na yenyewe walipomwonea jarusi, wengi walikusanyika ili wapingane naye, lakini aliwashinda, aliwashinda.
Aliwashinda kwa sababu gani? Alikuwa na hekima ya Mungu, alikuwa na hekima ya Mungu, alikuwa na Roho ya Mtakatifu, alikuwa kwa sababu ya yule Roho aliyokuwa anamuongoza, yule Roho Mtakatifu aliyokuwa ndani yake, ndiye alikuwa anamuongoza cha kusema, ndiye alikuwa anamuongoza awajibu nini. Tumusifu Yesu Kristo. Mitume au mahali ulipo, nataka ndio maana nimesema neno la leo linaendana na neno ya mtumishi wa Mungu Jesca alivyosema, futa futa kibali kwa Mwenyezi Mungu. Danieli walisimama imara, waliendelea kutii sheria ya Mwenyezi Mungu, waliendelea kutii mbele ya wafalume, mbele ya wafalume wa kutisha, mbele ya viongozi wa kutisha, lakini kwa sababu waliona kwamba hatuwezi kumkosea Mwenyezi Mungu, ni bora tumkosee binadamu, lakini hatutamkosea Mwenyezi Mungu. Mfalme Nebukadneza ameweka sheria ya kulazimisha kula chakula chake kilichotiwa nasi, kilichotamkiwa maneno ya kipepo, lakini tumekataa sheria yake. Tunamtumaini Mwenyezi Mungu, tunamtumaini Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wenye nguvu, na atatushindia. Na aliwashindia kufika, wakakaribishwa, wakapata maarifa, wakakuwa watumishi wa mfalme. Mfalme aliona kwamba wenye hekima ya kilimwengu haifai, haitatosha, haitamsaidia wakati wa shida, haitamsaidia wakati wa changamoto. Lakini aliona kwamba hawa vijana wamejaa hekima ya Mungu, hekima wako nayo, mambo wanayobeba siyo ya kilimwengu. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini leo tunasikia kwamba hawa mitume walikusanyika, walianza kuomba, wanamwelezea Mungu. Angalia, angalia wafalme wa utawala, angalia Herodi, wamekusanyika, wako wanatuwazia mabaya. Angalia wanamkataa Yesu mkufu ambaye uliomweka, uliomfufua, wanamkataa. Nasi na ndio maana tuko mahali hapa. Na ndio maana tuko mahali hapa. Walikusanyika, hawakunungunika, lakini waliingia kuomba wakijua Mungu atawasaidia. Ndio maana wakasema kwamba lakini sasa, Bwana, angalia vitisho vyao. Lakini Bwana, utaomba namna gani? Wewe uko katika vitisho, uko katika mapiganano kwa ajili ya imani, kwa ajili ya kumshuhudia Kristo. Ukasikiliza vizuri neno itakusaidia. Wakati usiende kunungunika, usiende kufadhaika, lakini ujue Mungu ambaye amekutuma, Mungu ambaye amekuteua, Mungu ambaye amewaweka, Mungu ambaye ameanzisha hiyo kazi ndani yenu. Kama ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, wanaopingana na wewe, wanaowapinga, mwisho na mwisho watashindwa. Kama mkisimama imara, kama mkiendelea kuomba. Ninajua kwamba kuna wengi wanapita katika changamoto, lakini tujue kwamba ukiendelea kusimama, endelea kuomba, endelea kufunga na kuomba, endelea kukaa katika miguu ya Mwenyezi Mungu, endelea kusikiliza sauti ya Mungu, endelea kwenda katika maombi, naye Mungu atakushindia, atawashindia. Ndiyo maana hili neno uliweke moyoni jinsi ulivyoendelea kuomba. Lakini sasa, e Bwana, angalia vitisho vyao, utuwezeshe sisi watumishi wako kuihubiri neno lako kwa hodari. Haleluya, haleluya. Lakini Bwana, simama ukatuwezeshe sisi watumishi wako tuweze kuihubiri, kuitangaza habari njema bila kuwa na woga, bila kuogopa fulani, lakini tukishuhudia ukweli wako, tukishuhudia ufufuko wako. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, mahali ulipo, endelea kutafakari neno nawe katika tatizo na shida. Endelea kumtegemea Mwenyezi Mungu, endelea kusimama, usiogope, umtumaini, Na walipoendelea kuomba, waliendelea kumtukuza, waliendelea kusema kwamba hawape nguvu, hawawezeshe tena, ili washuhudie, ili waihubiri habari njema bila kuwa na hofu katikati ya wale watawala ambao wamekusanyika, katikati ya wale wanaokupinga, katikati ya wale wanaoipinga habari njema, wanaopinga kazi ya Roho Mtakatifu, waone waweze kushindwa, ili waone kwamba hakuna anayopinga. Atakapopingana na wewe, atakapopingana na wewe, atakuwa anapingana na Mungu, atakuwa atakapotafuta, atakuwa anamtafuta Mungu ambaye alikuteura, ambaye alikuweka, ambaye aliweka roho yake ndani yako. Haleluya, haleluya! Na ndio maana mtoto wa Mungu, endelea kusimama, endelea kuwa hodari katika kuitangaza habari njema, katika kutenda mema bila kuogopa. Tumusifu Yesu Kristo. Wanaomba tujaze nguvu zako ili tuweze kuitangaza habari njema. Ndio maana mara nyingi nasema utakapoomba jambo lolote kulingana na matakwa ya Mwenyezi Mungu, Mungu atakujalia kwa mapenzi yake. Na ndio maana waliendelea kusema, tukienda kusoma wanasema hivi: nami walikutana ili wafanye mambo yale uliyokusudia na kupanga tangu mwanzo kwa uwezo wako na mapenzi yako. Kwa uwezo wako na mapenzi yako. Hawakumlazimisha. Wengi musilazimishe Mwenyezi Mungu. Mungu alazimishwe. Ndio maana ninasema mara nyingi tunakuta binadamu anashindwa jinsi ya kuomba. Anataka mlazimishe, anataka Mungu fanye hiki na hiki, unataka kumlazimisha. Mungu alazimishwe. Mwambie, mwelekeze, onesha hitaji yako, inua hitaji yako na useme Mungu, mapenzi yakatimizwe. Wewe unaojua siri, wewe unaojua na aliyo mema kwa juu yangu, basi mapenzi yakatimizwe. Na ndio maana hawa mitume waliendelea kumsihi Mwenyezi Mungu wakiomba mapenzi yakatimizwe. Hawakusema kwamba basi tukatale au tuache habari njema au tuepuke hawa na hivi tunaomba tuondolee, lakini anasema kwamba mapenzi yako e Mwenyezi Mungu, tuko mahali hapa tumesimama ni kwa ajili ya kuihubiri habari njema, lakini angalia kundi meinuka ya kuweza kutupinga, ya kuweza kutuzuru. E Mungu, wewe ambaye ulituinua, ulijiteura, basi mapenzi yakatimizwe. Wewe Mungu, mapenzi yakatimizwe. Haleluya, mtoto wa Mungu. Aliendelea tena kusema, ndio wakaendelea kumsihi, utuwezeshe sisi watumishi wako kuhubiri neno lako kwa hodari. Utuwezeshe sisi watumishi wako kuihubiri neno lako kwa hodari. Endelea kumwambia mtoto wa Mungu, endelea kumsihi katika vitisho, endelea kumwomba Mwenyezi Mungu awawezeshe tena kipindi cha Pentekoste, awajaze nguvu tena, awajaze uwepo tena wa kuweza kuwa hodari, ya kuweza kuendelea kuitangaza habari njema bila kuwa na hofu, bila kuwa na woga, bila kuomba na woga. Tumusifu Yesu Kristo. Ni lazima nilisema niko nazungumza katika kitabu cha Yohana sura ya 16. Mara ambapo kwanza mstari wa kwanza anasema, Yesu anasema nimeambia hayo ili atakapofika mjue kama nimekishawaambia. Hapa duniani watawapinga na watawafukuza ndani ya sinagogi, ili watakapowatendea hayo na kuwaua na kuwatenga, watajua kama wako wananitendea meme vema. Lakini aisema katika masinagogi yao, maana yake siyo katika nyumba yake, kwa sababu ya matendo. Lakini ndio maana aliendelea akasema, ukiyasoma utaona anasema kwamba atayatenda hayo wakiamini au wakifikiri kama wako wananitumikia. Tumusifu Yesu Kristo. Yesu aliwaelezea, na ndio maana hawa na wamejiombea, wanaomba Mungu awatie nguvu, anyoshe mkono tena. Na ndio maana wanasema nyosha mkono, Nyosha mkono wako ili uponye watu. Fanya ishara na maajabu kwa jina la Yesu Kristo, mtumishi wako mtakatifu. Haleluya, haleluya. Wanamuita, wanamusihi, wanamuomba Mungu aonekane, aonyoshe mkono wenye nguvu, awatendee makuu na maajabu, ili wapiganie kwa uwezo, kwa ajili ya utukufu, kwa ajili ya utukufu wa mwanake Yesu Kristo, ambaye ndio wanamuhubiri. Hawajihubiri wenyewe, wanamuhubiri Kristu ambaye alikuja akajitesa kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe, ambaye ameifungua njia yetu ya kuelekea mbinguni, ambaye yeye ndiye aliyochomwa mkuki kama maandiko yasemavyo Yohana 19:34. Katika roho alipochoma mkuki kuna damu na maji, kuna damu na maji ilivyotoka, ambaye iliondoa dhambi zangu, ambaye iliondoa dhambi zako, ambaye itaendelea kusafisha kwa wale wanaoitamani, wanahitaji damu, wanahitaji rehema yake. Tumusifu Yesu Kristo, mtoto wa Mungu. Ndio maana ninasema ulimwenguni unahitaji Pentekoste mpya, unahitaji tena Pentekoste mpya. Tunahitaji ile uwepo Pentekoste ya mitume irudie katika ulimwenguni kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu katika safari yetu ya kuelekea mbinguni katika nyakati ngumu, ili Mungu asimame. Na ndio maana nisema, mtoto wa Mungu ambao umepata neema, endelea kumsihi Mwenyezi Mungu ashushe Roho Mtakatifu. Hatutaweza bila kuwa na Roho wa Mungu, kwa sababu tunawapiganana, tunajua sio wanyama na damu, tunateganana na jeshi wofu yenye sehemu mbaya ya ulimwenguni mubaya, ule mwovu Ibilisi mtaka vitu. Inatakiwa tukue na Roho Mtakatifu wa Mungu, inatakiwa tuombe kwa nguvu. Na ndio maana Yesu kasema wanaongozwa na neno lake, nasema waliongozwa na Roho Mtakatifu ndiyo watoto wa Mungu. Warumi au Waroma sura ya 8 mstari wa 14, ndiyo watoto wa Mungu, ndiyo watoto wa Mungu. Sareni daima, sareni daima kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Mungu ni Roho, na wanaomwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na ukweli. Tunatamani Roho wa Mungu aje akaongoze watumishi wa Mungu, akaongoze wanao na watu walioteuliwa kusimamia wengine, awaongoze, awape hekima, na ndipo tutaishi kwa amani. Vita, mafuriko na mambo vinatokea kwa wapi? Kwa ule mwovu Shetani. Yeye alikuja kutenganisha, alikuja kuondoa amani, alikuja kuua. Tumusifu Yesu Kristo. Mitume walipoona katika wanamusihi Mwenyezi Mungu anyoshe mkono, afanye maajabu na miujiza, awaokoe na wale waovu na wale wafalume ambao wamekusanyika, ambao walifanya vikao wa kuangalia jinsi ya kumpinga Kristo, kumupinga Kristo, kupinga watumishi wake ambaye walikuwa wanamshuhudia. Lakini tuangalie ni kitu gani? Nilisema inatakiwa tujazwe tena, inatakiwa ujazwe tena, mtoto wa Mungu. Usiseme nilijazwa, lakini unahitaji nguvu mpya ili uweze kusimama tena, uweze kuwa hodari katika utumishi, uweze kuihubiri bila kuogopa, uweze kushuhudia Kristo ambaye ndio chanzo cha imani yetu bila kuogopa, bila kuwa na hofu, uweze kuwafariji wengine wanahitaji tumaini hiyo, uweze kuipeleka habari njema kwa wale wanaohitaji kuijua kwa hodari. Na ndio maana waliendelea kuomba. Mstari wa 31, walipomaliza kusali pale walipokuwa wamekutanika pakatikiswa. Haleluya! Nao wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wote wakaanza kuhubiri neno la Mungu bila woga. Walipomaliza kusali, walipomsihi Mwenyezi Mungu, walipomwambia tuko mahali hapa Sio kwa ajili ya utukufu wetu, lakini ni kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili mwana akarudishiwe utukufu. Lakini angalia, vikundi vimeinuka, imekuja utupinga, lakini tunakusihi, nyosha mkono wako, utende makuu na maajabu, utuokoe sisi watumishi wako. Na maana palipomaliza basi akatikisika, dunia ikatikisika, akatikisika, na wote wakajazwa tena, wakajazwa Roho Mtakatifu. Na wewe mtoto wa Mungu utajazwa tena, na wewe na nyinyi ambao katika kundi na muko na shida na matatizo, endelea kumwita Mungu. Mungu atawajaza tena nguvu, ataiondoa ile woga, ataiondoa ile woga, atawatia nguvu mpya, ili muweze kuwa hodari, ili muweze kuitangaza habari njema, ili muweze kuwasaidia wengine, kuwajulisha habari njema, kuitangaza ushindi wa Kristo. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana maandiko matakatifu nasema huo mstari wa 30, mitume walishuhudia ufufuko kwa Kristo. Mstari wa 33, walishuhudia ufufuko wa Kristo kwa nguvu ya ajabu, kwa sababu waliendelea kumsihi Mwenyezi Mungu, waliendelea kuomba wajazwe tena. Sio kwamba walijazwa ile siku ya Pentekoste imekwisha, sio kwamba umejazwa siku ya Pentekoste umepata karama fulani, lakini ujue kwamba kila mara tunahitaji kujazwa tena. Unavyokuwa kwenye changamoto, haleluya, haleluya, endelea kumwita Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Museme kama vile walivyoomba, tuko mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako, siyo kwa ajili ya utukufu wetu, siyo kwamba tujitangaze, lakini tumtangaze Kristo ambaye ametoa uhai wake, ambaye amechomwa mkuki kwa ajili ya dhambi zangu na dhambi zako, kaka, dada, mama, binti. Haleluya, haleluya. Unasema nini mtoto wa Mungu? Nyinyi ambao mko katika changamoto, nami ni neno hili tuwatia nguvu tena. Mwombe Mungu awajalie tena nguvu mpya, awajaze Roho Mtakatifu mpya, ili muendelee kuitangaza habari njema. Tuendelee kuungana, tuendelee kuungana katika safari hii ya kuelekea mbinguni, ili Kristo atakapokuja utawala, ili Kristo akute kwamba kazi tuliyoifanya siyo ya bure, tukute kwamba kuna matunda ambaye tumezalisha. Tumusifu Yesu Kristo. Endelea kusimama, endelea kuwa hodari kulingana nguvu Mungu atakapoutia, ili atakapoujaza tena siku ya leo, au atakujaza kesho au Jumapili, uende kufanya kazi, usimame tena, urudie kuitangaza habari njema bila kuwa na hofu. Uwe hodari kama mitume walivyokuwa hodari wakaitangaza habari njema, kwa sababu walijazwa tena, walijazwa tena. Inawezekana wengi walikuwa nafikiria kwamba waliojazwa kwenye Pentekoste ilikuwa imekwisha, kwa sababu walijazwa Roho Mtakatifu. Walijazwa, ndimi za moto zilijigawanya juu yao ya vichwa vyao. Kwa nini sasa anahitaji kujazwa tena? Tumesikia Ibilisi aikale. Ibilisi anatumika usiku na mchana, ananguruma usiku na mchana, anafutafuta mawindi, hata kufurahia, hatafurahia kama wewe umepewa neema, hatafurahia kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, hatafurahia kama wewe unamshuhudia Kristo. Atasimama ili aweze kupinga, nawe kwa ushindi wako utashinda, kwa sababu utamsihi Mwenyezi Mungu, na Mungu ataenda kukutia nguvu tena, ataenda kujaza tena, utabaki unajazwa tena. Na ndio maana mitume walikusanyika wakaomba, Mungu alipopendezwa na sala yao, alipopendezwa na maombi yao, na ndio hapa mahali pale walipokuwa akatikisika, wakajazwa Roho Mtakatifu tena, kama vile vile siku ya Pentekoste alivyotikisika katika nyumba ile walipokuwepo, na upepo ukavuna, na wakajazwa tena. Haleluya! Walijazwa, mitume wanajazwa tena, wanapata nguvu tena. Unajua, kama ninaweza kusema, ukikuwa na simu yako inapoisha betri, simu yako inaisha. Ikisha betri, hawezi kupiga simu, hawezi kupiga simu kama imeisha. Ni lazima ichajwe tena, ni lazima uingize chaji na ukachaje tena.
Utakapochaja tena na simu ile ambayo ilikuwa itumike itafunguka, italeta mwangaza tena, italeta nguvu tena, utaweza kuitumikisha tena, utaweza kupiga simu tena, utaweza kuangalia message zako, utaweza kuangalia email yako. Lakini kama hujaichaja inaishiwa, haitakuwa na nguvu. Na ndio maana mtoto wa Mungu, katika siku hii ya Pentekoste ninakutakia ujazwe tena, ujazwe nguvu tena mpya, ujazwe tena, Roho Mtakatifu akushukie tena, akuinue tena, ainue karama zilizokuwa ndani yako, azivuvie tena, urudie kuwa hodari, urudie kusimama kwa hodari, kuitangaza habari njema, kuishuhudia habari njema, kushuhudia ufufuko wa Kristo, kumshuhudia Kristo bila kuwa na woga. Mazingira uko nayo, maeneo uko nayo, Mungu akikuwa pamoja na wewe, Mungu akikuongoza. Ninakutakia mtoto wa Mungu, weekend hii ukajazwe tena, ujazwe Roho wa Mungu. Roho wa Mungu akujalie tena, akutie nguvu tena, akuinue tena, akusimamishe tena. Mahali ambapo kumezama, mahali ambapo kumeshindwa kuomba, mahali ambapo kunashindwa kufunga, uanze kufunga tena, uanze kuinuka tena. Mahali ambapo ulikuwa usome neno la Mungu, uanze kusoma neno la Mungu tena. Mahali ambapo kumeshindwa kwenda kwenye ibada, uende kwenye ibada, uende kuomba tena, upende ibada, upende ibada takatifu, upende kuomba. Mahali pale kwa mregevu wa kukusanyika na vikundi vya kiroho, upate nguvu tena, uweze kukusanyika tena. Mungu akujaze tena upya, akupake mafuta tena, ili usimame. Haleluya, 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 mtoto wa Mungu. Hii ndiyo Pentekoste ambaye mkiniomba, mkishika amri zangu, mtajazwa tena. Nitawatumia msaidizi. Mungu akujaze tena. Ndio maana nilisema ulimwenguni unahitaji Roho Mtakatifu. Basi kabla kwenye kipindi kingine tuseme njoo Roho Mtakatifu, Roho wa amani, ukaijaze mioyo ya waamini amani. Roho wa upendo ukaijaze mioyo ya waamini upendo. Moyo wa maarifa ukawajaze watumishi wako maarifa na hekima. Moyo wa utii ukajaze mioyo ya walio wako utii. Moyo wa imani ujaze imani, wajaze imani. Roho wa maarifa uwajaze maarifa. Roho wa furaha uwajaze furaha watoto wako wa kiume na kike. Njoo Roho Mtakatifu, ulimwenguni na njaa na wewe. Njoo, tunatamani Pentekoste mpya, tunaitamani Pentekoste ya mitume. Tufanye kazi kwa hodari, tukushuhudie, tushuhudie ufufuko wa Kristo kwa nguvu ya ajabu kama ile waliotumia wakina Petro, wakina Paulo na Sila. Njoo Roho Mtakatifu, utujaze tena, utujaze maarifa yako. Endelea kuomba. Roho wa Mungu, tuna njaa naye, tuna kiu naye. Ulimwenguni una kiu na Roho wa Mungu. Twende kumusihi aje alete uponyaji, uponyaji wa roho, uponyaji wa mwili. Aje aondoe mapepo, aondoe, avunje, apambanue roho, na habari njema iendelee kusonga mbele. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, wewe ambaye unahitaji ujazwa tena, tunaendelea kuomba tena kwa ajili ya ujazo. Wale ambaye wanahitaji kujazwa, wale ambaye wako tayari, wale ambaye tulikuwa pamoja katika safari hii ya siku 9, ili Mungu aende kuwainua tena, ili aende kuwasimamisha tena, awatie nguvu mpya katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Na tunaenda kuombea na wale walio wagonjwa, wale ambaye muda na saa hii wako hoi, wako vitandani, hawawezi kupumua, lakini tuombe damu ya Yesu, Damu yenye nguvu iweze kupita. Ni damu ya mwana wa kondoo, ni damu inayo uwezo hakuna, lakini tunaitegemea damu ya mwana wa kondoo, damu ya Yesu, damu yenye nguvu na mamlaka iweze kukutana na magonjwa yako, iweze kuponya roho na mwili. Inawezekana ili ukipona roho na mwili wako utapona. Tumusihi Mwenyezi Mungu, tumusihi Mungu aje katika muda na saa hii kwa jina la mwana wake Yesu Kristo akutane na wewe. Tutaomba tena Roho Mtakatifu aingie ndani yako, akutie nguvu. Wewe ambao umelegea, wewe ambao umeishiwa na nguvu, akuinue tena, akupe nguvu tena ya kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Basi kwa ishara ya imani, inua mkono wako wa kulia, weka kichwani, weka kifuani kwa wale walioumia mwili wote. Sema, damu ya Yesu niponye roho na mwili. Damu ya Yesu ni rehemu. Damu ya Yesu nisafishe, niponye, nami nitaponeka. Endelea, weka mkono pale unapoumia, unaposikia maumivu juu ya kile kidonda chako, uombe kikauke. Damu ya Yesu kikaushe, damu ya Yesu kiunganishe. Endelea kuiunganisha, iunganishe mishipa, iunganishe mifupa. Ni damu ya Yesu yenye nguvu, damu ya mwana wa kondoo, damu ya Kristo ambaye ndio mpatanishi na sisi na Mungu. Haleluya! Endelea kuomba, mtoto wa Mungu, mahali ulipo. Anza kuomba, anza kuomba. Inua na ukaombe, piga magoti kaombe. Endelea kumwekea yule, inua yule aliyo mgonjwa, yule aliyo na maumivu, yule ambaye aseme. Weka mikono yako, wanaosumbuliwa na macho, wanaosumbuliwa na mafua, wanaosumbuliwa na estoma, wanaosumbuliwa na tumbo, wanahitaji kujifungua salama, waliowaitwa watesa, watasa, wanahitaji mtoto. Shika tumbo lako, wewe ulio na maumivu, wewe ulio na shida ndani ya tumbo lako, wewe unaosikia vidonda, wewe unaumia, endelea kushika kwa imani, ukaite damu ya Yesu pite. Mruhusu damu ya Yesu pite. Imani yake itauponya, imani yake itauponya. Mimi naamini Kristo yuko mahali hapa yaweze kuponya bila kuangalia magonjwa uko nayo. Usitazame ni kansa, usitazame ni ukimwi, usitazame ni kifafa, usitazame ni maini am ni magonjwa fulani, lakini uamini. Usiangalie ni presha, usiangalie ni kisukari. Ukiamini, mwambie Yesu, uliowagusa wengine, nilivyosikia umewagusa wengine, umewaponya wengine, umewatendea makubwa, umewafungua vipofu, basi unipitie nami, uniguse nami, unitembelee nami, nami ninatamani kukutana na wewe katika siku ya leo, katika siku hii. Endelea kuomba. Basi tunaenda kuomba, tunaenda kuomba. Ukikuwa tayari unapokea. Ninaomba kwanza ujazo ya wale walio tayari. Mungu awatie nguvu usimama tena kuomba, kuhudhuria ibada, kufanya utume, kuhubiri habari njema kwa hodari, bila kuwa na woga na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ninalisifu, ninalihimidi jina lako lililo juu ya majina yote, katika jina la mwanako Yesu Kristo aliyo hai. Nami niko mahali hapa, niko hapa kwa ajili ya utukufu wako, siyo kwa ajili ya utukufu wangu, ili watoto wako waweze kukutii, ili waweze kukufahamu. Basi Baba, ninawaleta kutoka katika pande nne za dunia, na hasa wale ambao walikuwa wamelegea. Ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Inaenda kutenda makuu na maajabu kati ya watoto wako, inaenda kuwainua tena. Basi kwa ajili ya neno lako ninaomba, ninakusihi e Mwenyezi Mungu, uweze kuwatia nguvu tena, wajaze tena kama ulivyowajaza mitume, na hasa wale walio katika changamoto ya kuteswa kwa ajili ya utumishi, ya kuteswa kwa ajili ya kuitangaza habari njema, waliozuiliwa, waliofungiwa mahuduma, lakini e Mungu, wakitetea wakitii jina lako, ninaomba ukasimame tena, ninaomba ukaonekanie tena, Ukawapiganie tena, uwatie nguvu tena, uwajaze uwepo wako, uwajaze Roho wako, ili waweze kuwa hodari tena. Naamini na Baba, na utanyamaza kimya. Achilia Bwana, ukatende makuu na maajabu, ukawaonekanie, ukasimame kwa ajili ya baba huyo, kwa ajili ya kikundi hicho, kwa ajili ya kijana huyo, binti, mama huyo, waweze kupewa nguvu mpya, waweze kujazwa tena. Roho wako aweze kuwaongoza, Roho wako watie nguvu tena, awaondolee woga. Rasanta korokotiki rapakatirika sarakatako. Pokea nguvu mpya tena ya kuweza kusimama imara, ya kuweza kuwa hodari, nguvu ya utii, nguvu ya hekima, nguvu ya maarifa, nguvu ya kuomba, nguvu ya imani, nguvu ya furaha tena. Mara ambapo ulikuwa na hasira, ulikuwa unanungunika, haleluya! Endelea kutembea mtoto wa Mungu, endelea kuomba tena, endelea kusimama imara. Yesu anahitaji kujaza tena Roho wa Mungu, uweze kusimama tena, uweze kuomba tena, kufanya huduma tena kwa hekima, kwa ujasiri, kuwasimamia wengine. Endelea kupokea maarifa, endelea kupokea, pokea, pokea maarifa, pokea maarifa, pokea hekima, pokea, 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 pokea uponyaji, pokea, uendelee kufanya kazi ya Mungu, endelee kusimama tena. Mungu akujalie na ile uliyopoteza. Ijaishi umepoteza karama ya Mungu, lakini umejiweka salama tena, umesimama siku ya leo ukisema sitaweza kupigana, ninaomba unijaze tena, unitie nguvu tena. Nami ninaomba kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. E Mwenyezi Mungu, achilia Roho wako arudie kuwashukia tena, awarudishie furaha, awarudie ndani ya ndani yao, aweze kuwawezesha kufanya kazi yako. Wakiwa mikono tupu hawataweza kushuhudia, hawataweza kusimama. Unajua tunapigana na ule mwovu shetani, na ndio maana wanahitaji nguvu yako, wanahitaji wakuwe hodari, washuhudie ukweli, waishuhudie jina lako Bwana Yesu, washuhudie ufufuko wako. Endelea kuwajaza, jaza mama huyo, jaza baba huyo, jaza binti huyo. Unavyosikia moto, unavyosikia ujito wa maji, endelea kuomba, endelea kumwambia Mungu, endelea kumwambia nijaze tena, endelea kumkaribisha Roho wa Mungu, naye anaingia, anakufanya kiumbe kipya, anaingia, anakutia nguvu tena, anakusimamisha tena. Hautakuwa mwenye woga, hautakuwa mwenye hofu. Anakutia Roho Mtakatifu anayokuja ndani yako ni wa kukutia hodari. Haraka santa rika sirika torokotiki. Pokea kwa jina la Yesu, pokea ulichokipoteza, pokea karamu uliyokuwa umepoteza. Parasanto, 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 parasanto. Pokea nguvu tena na uwepo upya, usimame, ukwe hodari, uendelee tena kuitangaza habari njema, uendelee kumtumikia, uendelee kuomba, uendelee kuhudhuria ibada, uendelee kusaidia bila kuwa na hofu, bila kuwa na hofu. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa wale ambao umewajaza, umewajaza karama, umewajaza neema, umewasimamishia tena, umewatia nguvu tena, umewainua tena kama ulivyowainua mitume wakaendelea kuitangaza habari njema kwa hodari na kwa nguvu bila kuwa na woga tena. Asante Roho wa Mungu, wewe ni mwaminifu, utukufu kurudilie. E Mwenyezi Mungu, ninawaleta walio wagonjwa siku ya leo, ambao walio na matatizo mbalimbali. Nianze walio na magonjwa, magonjwa yanayowasumbua, magonjwa sugu, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kansa, magonjwa ya presha, magonjwa ya diabete, magonjwa ya kifafa, magonjwa ya mahini, magonjwa yoyote yanayowasumbua, waliokuwa vipofu kwa ajili ya njia ya uchawi, ya uchawi ya kishirikina, waliokuwa viziwi, ili waachiliwe kabisa. Kila ambacho Mungu hajapanda, mummea ambaye hajapanda weze kuondolewa kwa uwezo na mamlaka yako, kwa ajili ya damu yako Bwana Yesu. Achilia damu yako juu ya watoto wako, wanahitaji uponyaji, wanahitaji uponyaji. Damu ya Yesu kapite, damu ya Yesu kapite, damu ya Yesu kaponye, damu ya Yesu kaponye. Asante Bwana Yesu, endelea kudondosha damu yako. Ni damu, si damu ya mnyama, si damu ya mbuzi, si damu ya ng'ombe.
Lakini ninaita damu ya mwana wa kondoo, ninaita damu ya Yesu ile iliyochomwa ulipochoma mkuki, Yohana 19:34, ili damu iliyotoka ikichanganyika na maji iweze kuwadondokea, inaponya roho, inaponya mwili. Achilia basi, endelea kuponya tumbo hiyo, endelea kuponya mguu huyo, endelea kuponya macho hayo, endelea kuponya, endelea kuondoa vidonda, endelea Bwana Yesu. Erasantorokota damu ya Yesu inatiririka, damu ya Yesu inapita, inapita ndani ya ziwa, inapita ndani ya mkono, inapita ndani ya mguu wako, ndani ya macho yako, ndani ya masikio yako. Pepo ya ukiziwe inaondoka, inaondoka. Pepo ya kipofu inaondoka kwa jina la Yesu. Ondoka kwa jina la Yesu. Ninakata, ninateketeza, ninaondoa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Achilia. Hayo siyo makao yako, siyo makao yako, siyo makao yako. Ondoka kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante kwa weka huru. Endelea kuwaponya, endelea kusaidia wanahitaji amani ndani ya ndoa zao, wanahitaji uchumi uinuke, wanahitaji wajui kodi wataipata wapi, wanahitaji matibabu wajue watalipa nini. Wawezeshe e Mungu, ukasimame tena. Haijalisha ione kesho, hawaone watatoka, watapata msaada wapi, hawajui wategemee nini, lakini Mungu wewe unajua mlango, wewe ambao una milango ambayo binadamu hawezi kujua, uwasaidie, wape amani ndani ya ndoa zao, warudie kuwa na amani, warudie kuwa na upendo, warudie kuwa na ushirikiano. Asante Mwenyezi Mungu, achilia huyo katika ofisi yake, achilia mama huyo anahitaji mtoto, anaitwa Mutasa, ana imani na wewe, haijalisha miaka imeondoka, lakini kuna miaka imeondoka kwako, lisipowezekana kwa kinawezekana. Shika tumbo lako, endelea kushika, endelea kumwomba, umwezeshe Bwana Yesu. Anaoleta ujazito ni wewe Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Naomba ukainuke, ukavunja hata nguvu za giza, ukaziondoe, ukafungue mlango, kamba zikakatiritato rakatekaserakotorokosilikita rakatako, kamba zikatike, milima kaondoke, mabonde kaondoke, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, endelea kuwajalia neema, endelea kuwainua na wanahitaji uchumi, endelea kuwatembelea, wanahitaji elimu, wanahitaji kazi, na wachia mikononi mwako. Endelea kukutana waliofanyiwa, wanaopasuliwa, walio hospitalini, mahali popote walipo, Bwana mkono wako ukutane nao. Ninajua uwezo wako. Tawala kampani ya mtoto wako anaokusihi, amekuweka kuwa Bwana na Mwokozi, basi simamia, waongoze watoto wako, wasimamie kwa kila jambo, na uepushe ajali zilizoandaliwa siku ya leo, na zifunga kwa jina la Yesu. Ibilisi kasikie, nafunika kwa damu ya Yesu watoto wako wa kiume na kike, na wafunika Bwana Yesu, wanaokuita uwalinde, uepushe. Haijalisha shetani ameandaa, lakini tunaitengua, tunatengua titarakatato rakatakasantorokotiki, tunatengua kwa jina la Yesu. Tunaondoa chochote kilichokusudilia lakini siyo cha Mungu, na kiondoa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Pokea mwanga, pokea utukufu, pokea nuru, pokea utulivu, pokea furaha, na ushinde na amani, na uwe na wikendi njema. Mungu azidi kuwa pamoja na wewe. Asante Mwenyezi Mungu, utukufu na heshima ikurudilie e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Asante kwa wale ambao umewagusa, asante kwa wale ambao umewainua, asante kwa wale ambao umeweka hodari tena. Utukufu na heshima vikurudilie, nami niko chini ya miguu yako Bwana, nifanye kile kikupendezacho. Na ndio maana naye nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shalom, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Naamini kwamba Mungu amekujalia kusudia kile alichokuwa amekusudia katika siku ya leo hukutendea. Basi endelea kuomba. Inawezekana leo hakufanikiwa. Subiria wakati wa Mwenyezi Mungu. Subiria saa ya Mwenyezi Mungu itakapofika. Usikate tamaa. Luka 18 mstari wa kwanza hadi wa 17 akawasimulia mfano, wazidi kuomba wasikate tamaa. Na wewe endelee kuomba usikate tamaa, ukimtegemea Mwenyezi Mungu. Usinungunike.
Ukinungunika kuna mafanikio. Katika shukurani na kuomba, utamuona Mwenyezi Mungu. Utamuona Mwenyezi Mungu. Mungu anakupenda mtoto wa Mungu. Hauko peke yako. Haijalishi wewe ni mjane, ni yatima, lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Nami ni kwamba Mungu anakupenda na mimi ninakupenda. Nikutakie weekend njema, nikutakie sherehe ya Pentekoste, ujazo mpya, kuinuliwa kupya. Mungu akujaze neema, ujaliwe karama na vipaji mbalimbali kama Roho Mtakatifu atakavyo. Mushirikie kwa amani mahali popote mulipo, watoto wa Mungu, watumishi wa Mungu, musherekee kwa furaha, mkishangilia kwa neema hiyo ambaye Mungu aliyowajalia, aliyojalia ulimwenguni wale waliomwamini Kristo. Basi usisahau kwamba Mungu anawapenda, nami ninakupenda. Nakutakia wikendi njema, na tutazidi Jumatatu Mwenyezi Mungu akipenda. Kwa heri. Kwa heri mwana wa Mungu.